MC SWAI G na jamii.
Mvua zilizonyesha siku ya leo jijini Dar es Salaam kwa zaidi ya masaa 5 mfululizo zasababisha baadhi ya barabara kushindwa kupitika. Hii imepelekea baadhi ya watu kulazimika kutumia barabara nyingine mbadala. Baadhi ya makazi ya watu yashindwa kukalika, kwani maji yameingia ndani kabisa na watu kuanza kufanya zoezi la kutoa maji hayo nje. Wakazi wa maeneo ya Magomeni na Mkwajuni waiomba serikali kuwajengea daraja la juu, kwani daraja lililoko pale halikizi kulingana na eneo lile kuwa korofi kwa kipindi cha msimu wa mvua.
Kwa majina naitwa Kumbuka Bulimbe, ni mkazi wa Kawe, ila nimekuja mjini kutafuta mahitaji yangu ya nyumbani, lakini nimekwama hapa toka asubuhi. Haya ni maafa ya kila mwaka yanajulikana, kuanzia Jangwani hapa tulipo Magomeni. Hii ni adha ya kila mwaka, lakini serikali naliona hili. Kwa ushauri wangu mimi, ile daraja la kujengwa Sarenda wangeanzia kwenye maafa kama haya kwanza, ambao wanaishi katika katikati ya jamii za watu. Na upande wa jeshi la polisi kuna udhaifu fulani unafanyika kila mwaka, mpaka mtu afe ndio one askari wameingia katika matatizo kama haya. Hapa tulipotoka asubuhi, njia imekuwa ni ya shida, lakini hakuna hata askari mmoja aliyefika kuangalia matatizo ya wananchi wanavyohangaika. Ikitokea maafa utasikia wanaanza kushughulika, oh, tumefanya hivi. Hii barabara itakiwa ifungwe kwa ajili ya usalama wa watu na mali zao.
Kwa majina naitwa Hafsa Rajab Kaila, ni mkazi wa Magomeni. Tunaomba serikali tusaidie kutengeneza daraja la huku chini Mto Ng'ombe. Watu wanakufa, watu wanaathirika na mafuriko. Kwa kweli hili ni tatizo kubwa sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais huko ulipo tusaidie hili swala, limekuwa kero kubwa sana kwa wananchi. Watu hawajalala tangu jana, magodoro yameharibika, vitu vimeharibika. Tunaomba hili jambo ulisimamie Mheshimiwa Rais huko ulipo.
Mvua inaponyesha kama hivi, tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutengeneza daraja ambalo litatoka kule mpaka huku, kwa sababu mvua inaponyesha kuna adha kama hivi ya usafiri. Unaona bwana, kuna adha kama hivyo unavyoiona usafiri, na watu wanashindwa hata kuvuka kule, mabiashara yanafungwa. Unaona bwana, kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali yani waweze kutengeneza daraja litoke kule mpaka kule, kwa sababu kila mwaka yani mvua inapokuwa inanyesha inakuwa inaleta madhara kama hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali hii awamu ya tano ya Bwana Pombe Magufuli itutengenezee daraja ambalo litaweza kutoka kule mpaka mwisho kule, kwa sababu kila msimu mvua inanyesha ndio anakuwa na maafa kama hivi. Mvua maji yanaingia huko mpaka kwenye nyumba za watu huko, na unaona raia kama hivyo wanapopata tabu kuvuka. Tulikuwa tunaomba tu, hiki ndio kilio chetu kila mwaka. Tunaomba watufanyie watutengenezee daraja ambapo watu
Eneo hili ni la Mburahati Mianzini. Eneo hili la Mburahati Mianzini, wakazi wa hapa wamelazimika kutoa maji nje baada ya maji kutapika katika mfereji mdogo ulioko pembezoni mwa nyumba zao na kuingia katika nyumba zao. Imewalazimu kuanza zoezi la kutoa maji nje, lakini wakazi wa hapa Mburahati Mianzini wanaiomba serikali kuweza kupanua mfereji huu ambao uko finyu katika makazi yao, ambao unasababisha kipindi cha msimu wa mvua kutapika na maji haya kuingia katika nyumba zao. Hivyo basi, baadhi ya wakazi wa Mianzini wanazungumza.
Mimi naitwa Hassan Matana Sabiti, kwa jina lingine naitwa Mzee Kigogo Rashid Kawawa, ni mkazi wa Mburahati Kagera. Ila na kero yangu kubwa kwanza nataka kusema kwa serikali, au sio kuilaumu au naomba kimsaada. Maji yetu tunasababisha na mfuriko, maji mitaro midogo, wengine wanajenga pembeni, na maana maji yanashinda sehemu za kwenda. Sasa kikubwa na msingi sekondari kuambia serikali, mtaro ni mdogo, maji yanapita ni mengi, ina maana hamna jinsi cha kubanabana zaidi ya kuingia maji ndani na kuzama na kufanya vitu vingine. Watu wengi wapangaji wangu wamepata hasara, wengine wako makazini, wengine ndio kama hao unaona wako ndani.
Kwa jina naitwa Zainabu Ali. Kero ya hapa, lile daraja pale Matundu yale ya kupitishia maji madogo sana. Tulikuwa tunaomba serikali lile daraja yale matundu yawe makubwa sana ili maji yapite haraka.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ni mimi MC SWAI G wa SWAI G TV.
SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.